Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote.
Nzuri mama, vipi hali?
Safi.
Habari ya kazi?
Nzuri.
Naona umekuja siku ya furaha sana leo.
Shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Jambo. Unaitwa mzee nani?
Mimi naitwa Mzee Abbas Kibinda. Naitwa Mzee Abbas Kibinda.
Naomba maoni yako kuelekea mara baada ya mchezo wa jana kushinda mabao 2-0.
Muono wangu na mwelekeo wangu, mawazo yangu ni kuipongeza sana Yanga. Imefanya kile kitu ambacho wanachama na wapenzi wa Yanga Afrika na Watanzania wapenda soka walikuwa wanatarajia hicho. Kwa hiyo nasema kwamba nimeipongeza sana Yanga Afrika.
Mwisho wa siku unajiona kwenda nusu finali?
Tupo nusu fainali, tumeshatanguliza mguu mmoja kuelekea fainali.
Kwenda finali.
Bila shaka yoyote nyota njema huonekana asubuhi. Tayari inaonyesha kabisa dhahiri shahiri kwamba Yanga itafika historia ya kufika fainali katika mchakato huu wa Confederation Cup.
Nini unajivunia sana kwenye timu yako?
Cha kujivunia sana kimeanzia foundation ya Yanga Afrika na uthubutu wa wapenzi wa Yanga Afrika kumwamini benchi la ufundi na kumwamini kocha kwa ujumla. Tulipokuwa awali mwaka wa jana, mwaka wa juzi, kocha alituambia tusubiri, kwani mambo mazuri hayataki haraka. Kwa sababu wapenzi wa Yanga wengi ni wasikivu, wamemwamini na wakamwachia kile ambacho atafanya, na kweli kinafanyika. Kwa hiyo kwanza tunampongeza kwa hilo, lakini pia na hamasa kubwa inayotoka katika upande wa serikali na baraza la michezo inaleta motivation kubwa sana katika soka.
Kwa hiyo uvumilivu unahitajika.
Uvumilivu unahitajika, na nasema uvumilivu unahitajika kwa sababu hata sehemu ya pili sifikiri kwa nini wanalaumu, kwa sababu ni ukweli ule usiopingika. Tuliona kwamba ni mapema Simba kwamba kama itafika angalau robo finali kwa timu waliokuwa nayo, lakini mpaka wamefikia pale ni level ambayo kila mwaka tunasema tunajivunia kufika robo finali. Sasa ilikuwa ni malengo na watu wakafika pale, kwa sababu ndio target yetu muda wote kwamba tunakwenda robo finali, tumefika. Sioni sababu ya kuwalaumu sana wachezaji, kwa sababu aina ya wachezaji walikopo Simba ni tofauti na wachezaji ambao walikopo hapo awali. Kwa hiyo kufika kwa robo finali kwa Simba bado pia mimi nawapongeza vile vile
Wachezaji wa mwanzo walikuwaje, wa sasa hivi wakoje?
katika klabu ya Simba Sports. Tuliona, lakini kadhalika nikakwambia kwamba wachezaji wengi pale mileage zimesha pita, yani mileage zimekimbia mno. Wachezaji ambao waliivusha Simba miaka 4, kina Shomari Kapombe, kina Shabalala, kina Onyango bado wapo na walifanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo sasa hivi wale watu wanataka sana wapate mapumziko. Kwa hiyo ili kupata mapumziko inabidi ulete tena mbadala wake ambao kidogo kidogo watakwenda na kasi ile. Vile vile na heshima pia kwa mwalimu. Heshima kwa mwalimu ikiwepo, basi timu itatengenezeka. Mwalimu akisema kwamba kitu fulani nataka kibadilike, basi waheshimu kwamba mwalimu nini anasema. Ingekuwa maajabu sana kwa klabu kama ya Yanga jana, atoke Aziz Ki, atoke nani, halafu wapenzi wakae na waridhike na lile. Lakini kwa sababu ya kumwamini tu, haiwezekani haikuingia akilini Chama haribu mpira mara mbili mara tatu afuta umtoe. Kocha hatakuelewa. Kwanza inahitaji sana elimu ya watu kumheshimu kocha. Atakaposema mtu fulani nimemweka, basi waamini kwamba anachokitengeneza ni bora zaidi. Hii ni safari ya kuelekea mbele. Lakini kama itakuwa anachokisema kocha, wapenzi wa huku tunasema hapana, kwa sababu yeye ndio anakaa sana na benchi lake la ufundi na benchi lake la ufundi. Kwa hiyo maamuzi hayo yaangaliwe sana, namna ya kuangalia na heshima ya kocha.
Kwa hiyo unamaanisha kwenye timu hakuna mkubwa, wote wako sawa?
Inawezekana kwa sababu mkubwa kama ulimkabidhi kocha majukumu, mwachie ili afanye, alafu akikosea upate kumlaumu kwa kile alichokifanya. Umefahamu? Akikosea upate kumlaumu na atakuwa hana namna ya kukwepa zile lawama, kwa sababu watu waliona mwelekeo wako.
Kwa hiyo kocha asipangiwe.
Kocha ni mpangaji, sio kupangiwa. Kocha anapanga yeye kile anachokiona kinafaa pamoja na benchi lake la ufundi. Haiwezekani from nowhere watu wakae nje aseme mtu fulani pale acheze acheze. Hapana, yeye muda wote anao, tactics zote anazielewa, yeye ndio mwenye kujua mzuri na mbaya.
Kikosi chako cha Yanga kinaweza kikajigawa zaidi ya mara tatu.
Ndio.
Kuna utofauti gani kwa Yanga na klabu nyingine za Tanzania?
Sasa hiyo ndio tofauti. Mshasema kwamba unaweza ikajigawa mara tatu.
Na bado mara moja itakayojigawa kwenye nyingine nafanya moja zaidi ya lile. Unanielewa? Yaani kile ambacho unakiona kwamba kiko nje kikienda ndani kinafanya mambo makubwa zaidi ya yale. Kwa mfano jana umeona mtu ambaye anapewa dakika 15 20 kama Bernard Morrison ametoka nje, yuko nje muda mrefu, lakini anaingia ndani anafanya kitu, anatoka anaingia nani Shwaboi, anaingia Mudathiri, anatoka anafanya kitu. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti kubwa ya Yanga Afrika na vilabu vingine hapa hivi sasa kwa hatua ambayo Yanga imefikia.
Mtani ana nini cha kujifunza kwako?
Unafikiri una nini zaidi ya kuangalia umefika robo finali, mwezi anafika finali? Unafikiri una nini wakati wewe miaka 4 una struggle kwenye robo finali na mwezi wa mwaka mmoja anaingia finali? Hii kuna namna kubwa sana ya kujifunza. I mean, mara ya kwanza Yanga walijifunza kutoka mmoja kuja pale kwa Simba Sports. Yanga wamejifunza yale. Kwa nini tumedhalaulika? Lakini siku zote unapokosea ndio unapojifunza jambo. Kweli wametoka nyuma, wamekwenda hadi walipofika. Japo wanasema kwamba Confederation haifanani naye, lakini haya ni maneno tu ya kubeza, lakini ukweli wa mambo beji ni zile zile. Beji ni zile zile. Kwa hiyo wana kila sababu ya kujifundisha. Kwanza kutengeneza foundation nzuri ya klabu, kuangalia kocha mzuri mwenye weledi, na kocha sina tatizo naye, mtu kama Robertinho ni kocha mzuri kabisa. Ila aachiwe majukumu yake ayafanye kama kocha. Atakwenda sawa tu.
Kocha asipangiwe.
Kocha huwezi kumpangia, umeshampa madaraka yake, wewe mwache afanye kazi yake tu. Hata akikwambia leo bwana Manula kaa pembeni akae fulani, wewe ridhika na lile. Ili likapotokea baya sasa unamwambia kwa nini ulifanya hivi?
Unaitwa mzee nani?
Naitwa Mzee Abbas Kibinda.
Abbas Kibinda.
Ya hapa wa Yanga Africa Dar es Salaam.
Shabiki kindakindaki. Yanga inakupa raha sana.
Miaka mingi sana. Miaka mingi sana.
Hizi raha mlizimisi kipindi kile.
Siku zote ukiona miaka 4 ya njaa basi ujue shida ipo, na ukiona shida ujue njaa, ukiona raha ujue njaa ipo. Walifurahi miaka 4, lakini haiwezekani ukaenda miaka 8. Hata duniani kote unaona Real Madrid inakwenda inapanda, inashuka, Barcelona inakwenda inapanda. Hii ndio mfumo wa football wa mpira ulivyo. Wala wasikasirike kumshika fulani nini, hii itakuwa ni kujisumbua. Kutengeneza tu miundombinu. Wakae chini watengeneze vizuri. Sababu dunia koni kote. Leo Man City iko juu, lakini kuna kipindi unaona Man United, Arsenal. Hii ndio football ilivyo. Kwa hiyo watu wafikie hatua waone mpira wa nje ndio uwedira wa mpira wa ndani. Umeelewa? Miaka 4 ni mingi mno. Wakati wao wanafurahi, wenzio wanaumia. Sasa nini wanafanya? Wanajifundisha. Hilo ulielewe. Nini wanafanya? Wanajifundisha. Wewe huwezi ukawa wewe miaka 8, miaka 10 ukawa vile. Ya, hii ndio football ilivyo. Ni kurudi tu kuangalia wapi. Na wale wachezaji wale hawakuwa wabaya, mimi nakwambia. Wachezaji hawakuwa wabaya, isipokuwa wachezaji wale ni level, na ndio maana umeona wachezaji wale wale ndio wameifunga Yanga. Wachezaji wale ndio wamecheza na Wydad Casablanca na umeona, isipokuwa mbinu za timu nyingine zimekuwa zaidi ya ile. Mbinu za timu nyingine, mbinu ya Yanga iwe ndani iwe nje imekuwa zaidi ya mbinu za Simba. Lakini wachezaji bado ni wazuri wa Simba Sports. Unawaona kina Mzamiru wanacheza, kina nani wale, kina hawa Baleke wanacheza. Mchezaji anatoka hapa anakwenda wapi huko Morocco anapiga bao, wewe unamdharau nini? Ni kumuongezea wa weledi na kufanya kazi basi. Wachezaji wote mimi bado nasema ni wazuri.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Fa mchezo nini?